Mimi nitakutafuta na mimi nitakupiga, bro. Na mimi sitakuweka. You fal unajaribu kuleta hapa hii. Don't bring me your bullshit. Mimi nitakupiga, Mosiria.
Leo vile wamepigana, it was all scripted. Na nilipost kwa wall yangu 1 hour before the match. Ndio nilipost nisema by 11:30 PM.
Mosiria, I've seen your video. Sometimes before you blubber, can you sometimes just stop and think? It's not illegal to think. And tell the people the truth, eh? Waambie uliniomba ticket nikakunyima, ulinipigia hata sikuwa nashika simu zako. Why? Because I know you are a time waster.
Unajua kuna kitu tu watu wanafaa kuunderstand. Hii game ya chimba ya jembe, ya Majembe na nani na MBAVU DESTROYER. Chimba chimba inua ama vurugu challenge. So saizi inajulikana wazi, yaani ukiangalia vizuri kitaratibu, hii kitu ni kama ilikuwa fix, ni kama haikuwa fix. Yani inafaa uelewe, na niko hapa tuchambue polepole. Hii video tuiweke, tuiplay slow motion, slow by slow, tujue kama hiyo ngumi ni ukweli ilishika nani, ilishika MBAVU DESTROYER make. Na kama haikumshika hiyo kitu itakuwa yote ilikuwa script, kwa sababu saizi ndo nani amekuja akasema aje Mosiria, hata si ati amesema saizi. Mosiria jana before game ianze, ilikuwa before hata game yenyewe ianze match. Mosiria alikuja akasema guys, hii game yote yenye mmekuwa mkifuatilia ni hii yote imekuwa nini? Imekuwa script. But si ati tunamsupport sana sana. Kwa sababu gani? Kwa nini hakukuja kusema mapema? Hata yeye ni muoga.
Kuna mtu ataanza kusema kumeibiwa. What I meant, hiyo kuanguka, hiyo kucheza kwamba amegongwa. Script atarudi kwamba, na simuliona alisema amegongwa kwa makaa na akaanguka, wakambeba kwenda kwa ambulance. Na nilisema acha mimi niende rescue ya watoi, pia niko standby na ambulance just in case, kwa sababu alikuwa amechora atatolewa na ambulance. Kisha sasa Mbavu ataamka akisema hakushindwa, alimgonga wapi? Kwa sehemu zake za makaa. Si mnajua makaa venye DJ Afro aliweka. Kisha sasa watakuwa na rematch. Rematch MBAVU DESTROYER atashinda. Already sasa watasema wameenda 1 1 1. Sasa kutapangwa ile ya final. Ati sasa ndio waende final. Na hii game yote inachezwa hivyo ni vipindi, ni script. Nyi wa Kenya ni wajinga, mnaendelea kunyang'anywa pesa. Instead of supporting real boxing, tuna support content creation. Mliona ndugu nilimpatia offer ya kwenda kutrain kama boxer, but akachukuliwa na content creators, wakaanza kusema Mosiria alikuwa na muwest, na mimi nilimpatia real trainers, na mimi nakwanga mtu wa straightforward, nilikuwa namsaidia kutoka kiroho safi.
Geoffrey Mosiria, you are muoga. Hii kitu yote ungesema mapema, tungekuwa tumekanzolea manini watu wote wenye walikuwa wanajifanya wanasimamia na wanafuatilia hii story, tungekuwa tushawa cancel, tumeweka mechi ikuwe venye Majembe na MBAVU DESTROYER wenyewe walikuwa washa plan mambo yao ya street. Kwa sababu you are too late. Mbona ukuje useme hii story siku ya game, siku ya game wenyewe, before 1 hour before? So ukijua watu wengi wangejua, hata ungeisema basi asubuhi ingekuwa at least. Kwa sababu gani? Another thing yenye inafanya ina reflect na kabisa kabisa, mbona Obina hiyo kitu imemuuma sana wakati Mosiria amekuja akatoa video akasema hii kitu ni script. Nani hata hakungoja mabloggers tuingilie, mabloggers twende tuchambe Mosiria vizuri. Obina mwenyewe amekuja akamuaddress kwa uchungu sana, akakuja akamuaddress.
And you're a clout chaser. When someone is doing something amazing for the society, something amazing for youth, something amazing for Kenya, give flowers when it's due. Will it hurt you? Utakufa. Oh, hey, oh, hey, oh. Ulikuwa hapo, haukukua, sasa huwezi jua. You are watching online just like every other person who did not manage to come. Stop just being a hater. Kitu kidogo tu, hey, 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 hey.
So is it true hii kitu ilikuwa script? Kwa sababu ukiangalia hii video guys, welcome to BIGY TV, my name is Biggy na niko hapa hivi tupige story tujue ukweli iko wapi, kwa sababu mimi hiyo kitu imeniuma sana. Hiyo kitu mimi imeniudhi sana, watu wakingojea all along, kwa sababu saizi even the family ya nini na team MBAVU DESTROYER wamesema they gone to sue, wanaenda kusue nani? Wanaenda kusue Obina, wanaenda kustaki Obina because hiyo game haijakuwa fair. Hiyo game haijakuwa fair hata kidogo. Tuliangalia round 1, round 2, round 3 ilienda as it is. Na kuna maswali mengi enye you guys you don't know. Enye you guys you don't know deep down media kwa nini walikuwa wanazuiliwa. Mbona hiyo nini mkuona? Mbona Vinde the YouTuber streamer, the streamer.
Vinde alikuwa akuja atuonyeshe hiyo game from the morning, atuonyeshe kila process, aonyeshe kila mtu kulienda aje nini nini. Vinde akakuja akafika pale hivyo na akadivert akarudi. Why? Jiulize kwa nini? Jiulize kwa nini Vinde alizuiliwa kwenda into some rooms pale hivyo ku stream kuonyesha wa Kenya ni nini inaendelea. Mbona Vinde alikasirika na akarudi na hata hakuongea? Hata hakuongea because aliudhika kupata vitu venye zimepangwa pale. Mtu hakuwa anaruhusiwa kurekodi ovyo ovyo, mtu hakuwa anaruhusiwa kupost, only Obina ndo alikuwa anaruhusiwa kupost. Only Obina ndo alikuwa anaruhusiwa kurekodi, na ilikuwa pale sheria iko tight. Sheria ilikuwa tight sana. Sheria ilikuwa tight. Hii mambo ilianza lini? Hii vita ilikuwa za street, hii vita si ati za boxing wenye walikuwa qualified. So guys, ukiangalia this video, the final round of round 4. Round 4 enye nani? Enye Majembe alinockiwa, enye MBAVU Destroyer alinockiwa down. Can you look to this video very keenly? Angalia hii video vizuri. Uniambie kama hii video ilimgonga. We mwanaume, wacha hata tuweke ladies kando kwa sababu ladies they don't know. Ladies hapa mnyamaze kwanza kidogo. Na mtuambie kwa sababu nyie hamjui ka feelings. Unaona? So mwanaume hapa atuambie kama hii ngumi ukweli, hii ngumi imepiga nani hapa hivi? Imempiga hapa. Hapa. Kama hiyo ngumi inaweza umiza mtu ati akae chini namna hii. Jamaa ambaye tumejua ametrain na mawe, mawe yenyewe alikuwa anawekewa mpaka kwa hizo matumbo na asikie anything. Ati all of the sudden ashaguzwa tu hivi kamoja amekaa chini. Hii kitu ilikuwa script. Hii kitu yote ilikuwa script. Na unaweza pata ikuwe ni ukweli venye nani. Na hata jana nilikuwa naambia jamaa mwingine pale hivyo. Tukienda kuwatch hiyo game. Nilikuwa namwambia mimi naenda, yes tumejipanga, lakini tunaweza fika huko usikie tunazuiliwa nini kurekod. Usikie oh, kama una license, kama sijui una nini, hauruhusiwi kurekodi. Oh, hii show ni ya kurekodiwa na watu kadhaa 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 wenye sijui nini, oh lipie pesa fulani ndo rekodi. Unaona? Na hivyo ndo ilikuwa. Na nikarudi nikamwambia hii kitu unajua since iingiliwe na watu. Tulikuwa tuna discuss tu hivyo tu tukienda tu yani tu ile tuka discussion yetu tuka story tukiambiana oh nani atawin. Nikamwambia aje, nikamwambia hii kitu tangu ianze kuingiliwa na watu imekuwa sasa script, hii imekuwa content. Hapa hakuna tunaenda kuwatch, lakini hii game mimi naihisi ni kama ni content. Sababu saizi unaweza pata, nikamwambia tu kijokes, nikamwambia saizi unaweza pata hii kitu iende aje, usikie hii game either iziishe vizuri ama watoke draw draw, ndo kukue na nini, kukue na appeal. Mimi sikuwa najua kuna story sijui ati jamaa agongwe nini, kwa sababu Mosiria anasema ati script ilikuwa iende after saa 5:30, na hivyo ndo imekuwa saa 5:30. Na imagine hiyo kitu aliandika before hata game ianze, saa 5:30 kukuwe na nini, kukuwe na mtu atajifanya amegongwa makeo, mpaka kulikuwa na specific place yenye utajifanya umegongwa. Wewe wanajua hiyo ni weak point ya mwanaume, haezi amuka rahisi, apelekwe. Alafu sasa leo mchana akuja claim, oh mimi niligongwa, hiyo game iliibiwa, wakatangaza nani mshindi, so I request for rematch. Alafu kwa rematch ndio sasa MBAVU Destroyer a win the game. Akisha win the game kukae kulikuwa draw na hiyo challenge ishe hivyo. So watakuwa wamekulia mara tatu kwa hiyo game. Unaona? Watakuwa wamekulia mara tatu. Wakikuwa draw draw, sasa kukuja kutolewe the official match which mtu yeyote sasa anaweza win. Hiyo ni matare zingine. Unaona? Na mimi hata sikuwa najua hizo details zote, lakini mimi nilikuwa naambia huyu jamaa anything inaweza happen hapa, waseme haka game kajaisha vizuri, kajaisha vizuri, ndo rematch, ndo rematch, ndo kukue iendelee au endelee kugain, because this is beneficial to other people than those wenye wana play. Wacha niwaambie. Watu wana benefit na hii story, kubenefit zaidi the large big fish ni hao watu wako kando hata kushinda hao watu wanacheza hizo game. Kina nani wanakuliwa tu kukuliwa. Na that's why uliona hapo mwanzo mwanzo, si ati natetea Mosiria, but we look to the facts, sababu tunataka hawa vijana wasaidike, isiende hivi mwisho wa siku, kwa sababu these are not the real boxers. Our train hawana skills yoyote za boxing sana, ati wataenda wajiendeleshe life yao. Hii kitu ikiisha hawa wameisha, but we look to the fact that hawa watu at least hii game ikiisha, watakuwa wamesaidika aje? Wasikuwa wanapewa hapa fake gari yenye tujui kama itakuja exist, wasikuwa wanapewa the fake promises yenye tujui kama ita exist, but tunataka hawa vijana wafaidike kwa kitu wenyewe spirit yao wenyewe ndo walianzisha, because this thing wakianzisha nobody alikuwa pale, hakuna mtu yote alikuwa pale wakiaccept challenge yao. Hakuna mtu yote alikuwa pale kando na mafans kwa support kuambia enyewe challenge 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 ikuje kwa street ikuje free.
Guys, mambo ni mengi because that kick ukiangalia ya mwisho enye Majembe alipiga nani, it tells you something. Hiyo inatuambia kuna kitu pale ilikuwa inaendelea. Kuna kitu pale ilikuwa inaendelea walai. Kuna kitu ilikuwa ina happen na that's why unasikia nani Obina amekuwa na uchungu, Obina amekuwa na hasira, Obina amekasirika because somebody exposed the truth. Somebody they expose the truth. Tell me why jana watu wote wako wanahangaika, hata kama ilikuwa ati sijui oh, watu walipie wa view, hapana, but the support yenye imetolewa kwa this game is a lot, is a lot more than 100 million, is a lot of money. So why can you mzuie watu wengine ku stream this live, mzuie mpaka the official TVs kukuja kuleta this match? So that watu wanaweza ingia kwa link fulani walipe 200 bob wa watch. Wakati wenye waliandaa hizi match, wenye walikuwa wamezianzisha the main, walikuwa wanataka hii match ikuwe free. The only pesa yenye ilikuwa itolewe ni watu walikuwa wachange walipie stadium, alafu ikuwe na free entrance, watu wanaingia free, wana watch the game. They're very simple. Na hiyo ndo kitu nani alikuwa anajaribu kufanya wakati alianza kuingilia hawa vijana. Alikuwa anaitwa nani huyu Mosiria? Yeye alitaka tu kuwa support at least waende nini. Ikakuja ikafojiwa, akapigwa vita, wakasema oh, alikuwa anataka sijui akule 20%, ni 20% ama 60% ya wale watawin. But guys, that is bad. Ije kuwa poa because haije kuwa poa. Mbavu, tunajua wewe ukipungu secret. Kama ni mbaya mbaya, Mbavu Destroyer, tuambie ukweli what really happened, because this thing huwezi tuambie ulipigwa hiyo ngumi ukaanguka wewe, wacha ujinga. Huwezi tuambie kitu kama hiyo. Tell us the truth Mbavu. Tuambie ukweli kulienda aje. Ndo kama the next match watu wa support mpigane a fair game. Hakuna kuvaa sijui mavitu huko kwa kichwa. Mbona hao wa kwanza wa kuvaa mavitu, nyinyi mnavaishwa mavitu hapa, msiumie kwa sababu people are investing kwa nyinyi. Watu wana invest kwa nyinyi, so they don't want any injury. Hawataki mboka iharibike. Anyway guys, acha niachie hapo. Acha niachie hapo. We are overthinker. We are overthinker. Msipotufanyie kitu tuone imeenda straight, tuta overthink, tupate anza zetu. So mtuambie ukweli. Anyway, thank you so much guys for watching. And wewe unaonaje hiyo fight ya Majembe na Mbavu Destroyer? Ilikuwa fair game, ilikuwa nice game? Anyway, maybe mimi na overthink zangu. Kama ilikuwa fair game, it's good. Kama ilikuwa nini, wewe tuambie hapo kwa comment section. How do you feel that game ilikuwa? Anyway, in the meantime, goodbye. See you in the next video.